Nitafanya hivi, na huyo mtu ana muda wa kutafuta Mungu kwa maombi ya kufunga.
Ehe. Ndiyo.
The more unakaribia Mungu kwa maombi, the more na yeye anakukaribia.
Ehe.
The more unakaa mbali, the more anakaa mbali na wewe.
Amen.
Na ndiposa hata nilikuwa nasoma leo, ninaona vile watu huwa siku hizi wanasema tuko busy, hatuna mambo ya kuomba.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nani alikuwa busy kama mtu alikuwa anaitwa Danieli?
Ehe.
Danieli alikuwa mtu busy kwa sababu alikuwa prime minister.
Ehe.
Lakini yeye Bible inasema kwa siku alikuwa anapata siku 3 za kutafuta Mungu kwa maombi.
Naam.
Si unaona?
Mhm. Naam.
So watu wamekuwa busy.
Ehe.
Hata mtu anafungua duka yake hajaomba, alilala hajaomba, unaona?
Ehe.
Hata akiingia kazini ni kufungua tu milango, akili yake inafikiria vile stock itaingia, vile stock vile mambo, vile michoro itaingia hivi na hivi na hivi.
Naam. Ehe. Vile mambo. Ehe. Ehe.
Ana nafasi ya Mungu. Hata ukimwambia aombe, hata ajui kuomba ni kusema nini.
Mhm. Ehe. Ndiyo.
Kwa sababu maisha yake ameiweka, amekuwa busy kiwango ya kwamba Mungu hana nafasi.
Kabisa.
Jameni, wewe unayenisikiliza, hata kama tuko busy kiwango gani, wacheni tuwe na nafasi ya kutafuta Mungu kwa maombi, kwa sababu hapo ndipo siri nyingi zimefichika.
Ehe. Ehe. Amen.
Na ndio unaona hata nitafundisha hata Jumapili.
Ndiyo. Ehe.
Kwa nini Yesu alisema, wanafunzi wa Yesu walisemaje? Tufundishe Yesu kuomba.
Ehe.
Hawakumwambia tufundishe kutoa mapepo, tufundishe kutoa kuponya wagonjwa.
Ehe. Ehe.
Aliwaambia tufundishe kuomba.
Naam.
Nasi tunafaa tujiulize, ni nini hii siri inakuwa imefichika kwa maombi?
Maombi.
Na ndiposa leo nimekuja niambie watu, sio sisi wa kwanza kufunga.
Ehe. Ehe.
Wale wote waliofanya kazi ya Mungu, mashujaa wa imani, nioneshe mtu mmoja ambaye alifanya kazi ya Mungu na historia yake, utapata alikuwa na historia ya kufunga.
Mhm. Ndiyo.
Ukiona mtu kama Musa alikuwa na historia ya kufunga siku 80.
Mhm.
Ukiona mtu kama Elijah baada ya kula ule mkate alienda siku 40 bila kukula na kukunywa.
Mhm.
Ukiangalia mtu kama Paul, hata yeye ni mmoja wa kuambia watu wafunge.
Mhm.
Aliomba siku 14 na siku nyingi.
Mhm.
Na unaona ile kazi aliyofanya kubwa kwa sababu ya Mungu.
Ndiyo.
Ukiangalia Yesu alipokuwa hapa duniani, yeye alifunga siku 40 kula na kunywa.
Ndiyo.
Si unaona?
Mhm.
Na hata alipoondoka hapa akasema na sisi tutafunga.
Amen.
So watu wote waliofanya mambo makubwa makubwa ni watu walikuwa wameelewa siri ya maombi.
Ehe. Amen.
Wanatafuta Mungu kwa maombi ya kufunga.
Ehe. Ehe.
Wanasema hatukuli hatukunywi, tutaombea hii familia mpaka iokoke.
Mhm. Ndiyo.
Hatukuli hatukunywi mpaka huyu mume aokoke.
Ehe. Ndiyo.
Unaona, unafunga hii wiki siku moja, next week unafunga siku moja, mwezi next month unafunga siku moja.
Mhm. Mhm.
Unaamua leo hata siendi kazi wakati uko free, labda wewe ni kazi yako ya kujipanga, unasema hata kama biashara yangu ni kubwa, leo mimi nitaenda nitafuta Mungu.
Mhm.
Na mimi sio mara moja nimefanya hivyo Rikoba.
Amen. Mhm.
Niko busy ndugu yangu.
Mhm.
Lakini wakati mwingine unaweza fikiria niko mahali nikikula mchele.
Ndiyo.
Lakini niliamua leo kazi nimeipanga, mimi leo sipatikani.
Mhm. Mhm.
Niko kutafuta Mungu. Mimi ninataka Mungu.
Amen. Amen.
Nikipata Mungu, hii mambo mengine itanifuata. Biblia inasema tafuteni ufalme wangu na haki zake, na mimi nitawasidishia.
Ehe. Amen.
Chochote mnataka nitawasidishia.
Mhm.
So kile seek ye first kingdom of God.
Ehe. Amen.
Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine tutazidishiwa.
Ndiyo.
So wewe utakuwa kwa biashara ukitafuta pesa, na ni vizuri kwa sababu hata mimi ninaitafuta.
Ehe. Ehe.
Lakini wakati nitakuwa na muda wa kutafuta Mungu zaidi, kile kingine chote ninataka nitakipata.
Ehe.
Na labda unapata ya kwamba nitaendelea hata kukuliko wewe ambaye haufungi hata kazi kuanzia Januari mpaka Disemba.
Amen. Ehe.
Si unaona?
Ndiyo. Naam.
Kwa sababu tukielewa Mungu ni nani na siri.
Ehe.
Unaona wakati tunasafiri nchi za nje, ukisafiri huko nchi za nje, ndugu yangu, hata uwe na pesa ngapi, masaa yao ikifika ya kufunga kwenda lunch, anakuambia wewe enda, utakuja saa 10.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Na inakuwa ni hivyo.
Ndiyo.
Hata ukimwambia ni kitu, anakuambia masaa imeisha.
Ehe.
Ukienda town yao unapata kuna wakati nimechelewa kutoka huko siku moja, nilitatisika sana kwa sababu barabara walikuwa wote wamepiga magoti kwa barabara town mzima, mpaka nikashangaa, nikasema wengine sasa wanafuata proceedings ikiwa kwa hizo nini zao, wanafuata hiyo sauti, wanafanya vile wanaambua kutoka, imejaa mpaka street, watu wako na vitambaa wamepiga magoti, wanafuata vile kunaendelea.
Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo. Ehe.
Unaona?
Naam.
Sasa wewe unajisumbua na kioski ya uwezi tafuta Mungu brother, unajisumbua brother na mama unayenisikiliza.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Tuelewe, Tukitafuta Mungu na haki zake, mengine yatatuzidishia.
Mhm. Amen.
Watu waelewe siri ya kutafuta Mungu kwa maombi ya kufunga Rikoba.
Mhm. Mhm.
Yana nguvu.
Amen.
Mimi kuna wakati nimeenda kutafuta Mungu siku 7.
Mhm.
Wakati nilikuwa ninaomba hivi, nikaona mbele yangu miaka ile iko mbele na vile itakavyokuwa.
Ndio.
So ndio nikakwambia wakati mwingine, hata wakati niliajiriwa, nilikuwa ninajua nitatoka lini kazini.
Mhm. Mhm. Eh.
Sio kwa sababu ati mimi ni special, lakini katika kutafuta Mungu anakuonesha direction ya maisha yako.
Ndio. Mhm.
Si unaona?
Naam.
So wakati mwingine ni vizuri tunashauriwa kwa sababu mashauri ni mazuri, lakini ukiwa na Mungu na roho wake, ana mashauri ya kutosha kuelekeza maisha yako kule ambako unataka uelekee.
Mhm. Naam. Amen.
Ndiposa nimekuja hapa niambie mtu siku ya leo, umekula ugali sana, umekunywa hiyo maziwa sana, wakati mwingine kuwaga na muda wa kutafuta Mungu.
Mhm. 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 Amen.
Unapata mtu ana hujaiona hata mtu akiwa na shida unapata ya kwamba hata ile maneno anaota naye ni kwa kahawa ndani.
Eh. Eh. Eh.
Unaona, kwa mahindi akichuna majani, akiwa kwa biashara akiuza.
Eh. Eh.
Huyo mtu ukimuuliza kitu kingine, yani yeye ameingia mambo yamejaa, yamejaa, yamejaa.
Akiuza. Mambo yamejaa tu. Eh. Eh.
Mwingine anaota sijui akichinja,
Eh.
akichunga mbuzi, unaona?
Eh. Eh. Eh.
Yani kuna mambo mengi yamejaa.
Eh.
Ameendesha gari unaona?
Mwingine anacheza mpira.
Sasa unapata tumejaza mawazo yetu na mambo mengi.
Eh. Ndio.
Si tuwaje tu na muda wa kujitenga kidogo.
Naam.
Unakaa mahali chini unasema leo niko hapa kwa sababu ya Mungu.
Eh. Naam.
Leo siko hapa mimi niko hapa Mungu.
Eh.
Mimi ninataka kukuona.
Ndio.
Niko hapa nikitaka uwabariki watoto wangu.
Ndio.
Niko hapa nikitaka ukombozi wa moyo wangu.
Mhm.
Niko hapa kwa sababu ni mimi nimetenda dhambi, unirehemu.
Ndio.
Niko hapa kwa sababu ninajua zile njia nimekuwa nikipitia hazifai.
Mhm.
We, hiyo maombi ya kufunga itakukomboa.
Amen.
Itakufanyia mambo makubwa.
Amen.
Na itabadilisha hatima yako. Na itatengeneza njia.
Mhm. Yeah.
Unajua unaweza ona, unajua nimekuwa nikiambia watu, wakati mwingine unaendaga mbele za Mungu ukiombea hii, ukifika huko Mungu anakupatia direction nyingine.
Ndio.
Unaanza kuomba kwa njia ambayo hauelewi.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Unaona Mungu anakuelekeza kwa njia ile unastahilika kuomba.
Mhm. Ndio.
Na wacheni niambie watu, wewe unayenisikiliza.
Eh.
Wakati mwingine unaomba ukidhania ile mambo unaonaga ni ngumu sana, hata hiyo hata ndio unawekaga prayer item ya mwisho.
Eh.
Ati Mungu ninakuomba unipatie sufuria, unipatie nguo, unipatie viatu, unipatie chakula, Mungu nisaidie.
Mhm. Eh. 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 Eh.
Sasa unaona shamba Mungu ni kubwa sana, hawezi kukupatia na gari na nini.
Eh.
Sasa hiyo ndio unawekaga wapi?
AOB.
Unaona ati Mungu sasa unapata Mungu hii ingine yenye unaonaga yote anawachana nayo, anakupea ile nyumba.
Mhm. Eh. Amen.
Unaanza kuona Mungu vingi kwa sababu ile kitu yenye ulikuwa unaona ngumu anaifanya inakuwa rahisi kwako.
Vingine. Eh. Amen.
Unaona?
Eh.
Tukielewa.